Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Sport Chamber D Exclusive ya Duma TV. Bana, leo Simba imekipiga dhidi ya JKT kule Dodoma. Bana, kama ulikuwa hujui lile pira biliani, pila kacholi, pila sambusa, basi huwaga linapatikana kwa asilimia nyingi sana Msimbazi. Bana, Meddie Kagere ni mmoja kati ya ball striker ambaye tangu msimu huu umeanza, kocha Sven Vandenbroeck alionekana kutokumwamini sana Kagere na nini, akawa anaanzia benchi. Kukaja kuwa na doubt ya mashabiki ni kwa nini Meddie Kagere anaanzia nje na wanacheza ma strikers wengine kama John Bocco na watu wengine. Bana, hii hapa ilianzia baada ya Simba mnyama mkali kutoka draw na Mtibwa kule Morogoro. Mambo yalikuwa mengi sana. Inawezekana Simba kushinda ile mechi kwa sababu ya Meddie Kagere alikuwepo hayupo uwanjani. Tuliona Meddie aliingia dakika za mwishoni, lakini hakuna kitu chochote ambacho alikifanya. Bana, kama tunavyojua this time Simba kuna new striker anaitwa Chris Mugalu. Bana, Chris Mugalu ni the bull striker. Mimi napenda kumlinganisha na Meddie Kagere. Tangu afike Tanzania amecheza mechi 5. Kila mechi aliyofanikiwa kucheza Chris Mugalu ametia kambani bao moja. Bana, leo pia mechi ya JKT dhidi ya Simba, Chris Mugalu dakika ya 6 aliweka kambani bao la pili. Bana, hii Simba ni Simba aina gani? Hii Simba ya mbugani kweli? Hii Simba aina gani? Bana, Simba wanatisha ile kinoma noma. Meddie Kagere akaja kuingia kambani pia kwa bao la tatu, bonge moja la goli. Bana, upande wa pili Young Africans kulikuwa na utani utani ule wa jadi, wanakuambia tangu Meddie Kagere wamtoe ile cheni nini kwenye ule mchezo dhidi ya Yanga na Simba msimu uliopita, basi Meddie Kagere amekuwa hana maajabu kabisa. Lakini this time Meddie Kagere, sema tena Meddie Kagere ame prove wrong watu wote ambao wanasema tangu msimu uliopita mpaka leo ni garasa. Ameamua kuwaonesha kuwa yeye ni the bull striker kwa misimu miwili. Bana, game la Tanzania linakuwa sana. Ukiangalia this time timu nyingi zimekuwa na ile power, zinacheza na nini. Tunaona jana Da Young Africans aliweza kushinda bao 3 dhidi ya Coastal Union. Hawa ni wajela jela kutoka Tanga. Leo ilikuwa hofu ni kwa Simba. Simba atafanyaje leo dhidi ya JKT? Kwa sababu tumekuwa tukiaminishwa kwamba Simba ugenini hachezi lile pila biriani, pila kacholi. Simba ugenini tuliaminishwa kwamba anacheza pila ugali, pila magimbi, lakini sivyo hivyo. Bana, Simba wanatisha. Sasa wasiwasi kubwa ipo Oktoba 18. Tunaona jana Da Young Africans baada ya kupata goli 3, imepita muda kidogo wakaamua kuvunja mkataba wa Zlatko ambaye alikuwa ni mwalimu au kocha wa Yanga aliyokuwa akikinoa kikosi cha Yanga. Bana, mwalimu Zlatko mimi naweza nikasema na bahati mbaya kwa sababu hii ni siku ya 37 akiwa Tanzania na akiwa na timu ya Da Young Africans, lakini siku ya jana ilikuwa siku mbaya sana kwake kwa sababu baada ya mechi aliitwa na akavunjiwa mkataba wake. Sababu za kuvunjiwa mkataba ni wanayanga hawaridhiki na jinsi ambavyo mpira unachezwa. Watani hawa jadi wanakuambia Yanga anacheza pira magimbi, pira ugali, pira alieleweki, pira wana majina yao wao. Bana, jana Yanga ikaamua kuvunja mkataba wa Zlatko ambaye ni mwalimu wa Yanga. Sasa hofu kubwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia na kwa wadau wengine wa soka wanajiuliza, je, Yanga ataweza kupambana na Simba ikiwa hana kocha? Tunaona quality ya kikosi cha Simba kina watu ambao ni hatari. Hebu just imagine kipindi cha kwanza dakika 3 tayari JKT washakula. Hapo kuna watu ambao wako bench hawajaingia kabisa kama kina Bernard Morrison BM33. Bana, bado huyu hajaingia, na I hope kipindi cha pili kikianza naye atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watashiriki game hii. Tunaangalia quality ya kikosi cha Simba alafu tunaangalia quality ya kikosi cha Yanga. Yanga ni timu nzuri sana. Yanga ni timu ambayo imesajili vizuri sana. Lakini tukienda kuangalia in reality quality za kikosi kimoja kimoja, tunakuja kugundua kwamba Yanga ina kikosi kizuri ambacho kina quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini bado this time hakina muunganiko wa timu. Kama unavyoona sasa hivi wana struggle sana kupata matokeo, wamekuwa wakishinda goli moja, goli moja, goli moja, na jana Mungu amesaidia kwa upande wao, wameweza kushinda goli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Bana, Yanga wana kibarua kizito sana kuikabili Simba Sports Club. We know that Simba Sports Club mpira wanaocheza. Mimi nataka utume comment yako kupitia D Exclusive ya Duma TV uniambie unahisi tarehe 18 Oktoba ni kitu gani ambacho kitatokea pale kwa Mkapa. Lakini pia unaweza ukatabiri na kati ya Simba na Yanga ni nani ataibuka kidedea kwenye mechi hiyo. Bana, mimi nasubiri comment yako, alafu pia ukisha comment pale mimi nitakuja nitareply kupitia D Exclusive ya Duma TV. Kulikuwa na story za BM33 Bernard Morrison kuhusiana na mkataba wake Simba kuwa fake na nini. Kuna tetesi zikaenea kwamba Yanga wamepeleka kesi upya, wameipeleka TFF na TFF na bado ipo kwenye uchunguzi wake kadhaa kadhaa hivi, kwa sababu unajua ni watu ambao wanafanya kazi yao kiufanisi, wanafanya kazi yao vizuri, so hawawezi wakabezi upande wote. So lazima kwanza wafanye investigation, wafanye research kadhaa kadhaa ili kuweza kugundua kweli huu mkataba wa Morrison kuna vipengele haujajazwa, ili waweze kuchukua hatua zinazostahiki. Bana, nirudie tena, ukitaka pira pilau, pira biriani, pira kachori, pira pizza, pira baga, basi linapatikana Msimbazi. Ujue mpira ni mchezo wa wazi, pindi unapochezwa watu wote hutazama na huona. Hatuwezi kusema kwamba Young Africans haiwezi kutoka na ushindi Oktoba 18, lakini itakuwa ni vigumu sana kwa kutazama quality ya kikosi cha Simba. Tukumbuke msimu uliopita kwenye kombe la Azam Federation bana, Young Africans walichezea goli 4-1 dhidi ya Simba. Bana, ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa wana Simba, lakini ilikuwa ni maumivu makubwa sana kwa wana Young Africans kwa kuchezea goli 4. Goli 4 ni nyingi kwa timu kama Yanga kupigwa. Basi Haji Manara anakuambia this time game inayokuja Oktoba 18 pengine inawezekana tukaona mvua ya magoli zaidi ya tulivyoyaona msimu uliopita. Yanga ina TK Master Tuisila Kisinda, fundi huyu mimi napenda kumuita, lakini Yanga ina kina Carlinhos, wachongaji wazuri wa kona, ina kina Sarpong. Tumeona Sarpong amecheza mechi zaidi ya 4 lakini ana goli moja tu. Tukija tukampambanisha na Chris Mugalu ambaye yeye amecheza mechi 5 na ana magoli 5. Unaweza kuangalia ni the bull striker kiasi gani. Bana, mimi naitwa Kendrick. Hii ni Sport Chamber ya Duma TV.
DX Cross.